Bainama Umar ibn al-Khattab yakhutubu an-nasa yawm al-jum'a, zama Umar ibn al-Khattab alipokuwa akiwahutubia watu siku ya Ijumaa, idh dakhala Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, ghafla akaingia Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, fa'arada bihi Umar faqala, Umar akamuona na akamsemesha akasema, ma balu rijalin yataakharuna ba'da an-nida, imekuwaje watu wanachelewa baada ya adhana? Kwa nini watu wanachelewa baada ya adhana? Faqala Uthman, ya amira almu'minin, ewe amiri almu'minin, ma zidtu hina sami'tu an-nidaa an tawadda'tu thumma aqbaltu thumma ji'tu. Faqala Umar, walwudu'a aidan, alam tasma'u rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul idha jaa ahadukum ila aljum'ati falyaghtasil. Jamsikia Mtume salama akisema pindi mmoja wenu atapokuja kuswali, atapokusudia kuja kuswali swala ya Ijumaa na aoge. Iweje hiyo umetosheka na udhu tu, umetosheka kutia udhu? Wazi. Na hadithi hii ni hoja katika masala, je, josho la Ijumaa ni wajibu au ghairu wajib? Tumefahamiana eh? Josho la Ijumaa ni wajibu au ghairu wajib? Qaulu jumhur wa huwa qaulu qawi, ni kwamba josho la Ijumaa maana kwamba si nini, si wajibu, bali hizi hadithi zilizokuja zimetilia taukidi kwamba ni sunnatun muakkada. Dalili yao moja ni hadithi hii kwamba Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu akumtoa Uthman kwenda kuoga, na ingekuwa wajibu Umar kama alivyo anapofahamika, wa huwa min khulafai rashid, ingemwambia Uthman toka nenda kaoge. Tumefahamiana? La kwanza. La pili, Uthman ibn Affan ni min khulafai rashidin al-arba'a. Ingekuwa wajibu hili Uthman ibn Affan, maana yeye katika wale tulioambiwa wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin wa adda alaiha bin nawajid ni mmoja wapo. Ingekuwa wajibu ingeoga moja kwa moja. Kwa vile kwamba hakuoga alitosheka, iktafa bilwudu, yadullu ala annahu laysa biwajib. Ama ule ujube unaona katika riwaya mbalimbali zinazokuja ni ujube ala nini? Ala takid, kwamba ni katika masala sunnatu muakkada kuoga katika siku hiyo, siku ya Ijumaa, kwa vyema na bora kabisa. Ikiwa mtu amebanwa kama hali kama hii, sasa lipi aula, ma huwa al-afdal kati ya kuwahi katika sala ya Ijumaa na kuoga? Una mambo mawili hapa. Je, uoge? Ukioga mpaka ukifika pale ishakuwa hutuba ya pili, simfahamiana? Au uwahi? Lilokuwa bora ni kuwahi wewe. Shika udhu uwahi, kama faala Uthman, bin Affan radhiyallahu ta'ala anhu katika riwaya hii, katika hadithi hii. Na.